Mambo vipi? Karibu sana, ni wakati mwingine tena tunakutana kuweza kujuzana stori mbalimbali ambazo zina trend kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Kikubwa ni kusii tu, kama ni mara yako ya kwanza umetembelea chaneli yetu, hakikisha ya kwamba una turn on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupokea stori zetu kila wakati tunapokuwa tunakusogezea stori mpya. Majizo ambaye tunamfahamu kama jina la utani Profesa, na ameongezea jina lingine la utani. Ukipita hata kwenye akaunti yake ya Instagram ameweza kuongezea jina lingine la utani, yani anajiita Telescope. Sasa bwana Majizo ameweza kumtambulisha siku ya jana Masanja Mkandamizaji kama mtangazaji mpya kwenye kipindi cha asubuhi wakati wa kusoma magazeti. Masanja atakuwa pale akichukua nafasi ya Maulidi wa Kitenge ambaye amejiunga na Wasafi FM. Vita ni kubwa mno, mvutano ni mkubwa mno, kila mmoja anapambania kuona kipindi chake kinafanya vizuri. Mapokezi ambayo ameyapata Masanja ni makubwa mno. Ukiangalia tu siku ya jana ameingia kazini, leo ni siku ya pili pia. Mapokezi, comment za wadau wamefurahishwa sana kuona Masanja yuko pale na wameamini ya kwamba Majizo ni profesa kweli kweli. Lakini bwana, unaambiwa kuwa upande wa pili wameshtuka mno baada ya Masanja kutangazwa kama mtangazaji mpya katika kipindi cha magazeti, kusoma magazeti asubuhi. Unaambiwa upande wa Wasafi wameshtuka na wameambiwa waongeze ubunifu zaidi. Hizi ni stori za ndani ndani. Unaambiwa ya kwamba Sheikh Mansuri Simba amewaambia kuwa wajitahidi kuongeza mambo ya udambu udambu mengi, yani tunasema creativity iwe kubwa ili kuongeza ushindani. And of course watu wengi sana sasa hivi watakuwa wanachagua nisikilize uchambuzi wa magazeti akiwa anasoma Maulid wa Kitenge, Gerald Hando pamoja na moja kati ya watu ambao pia wako vizuri sana Zembwela, au nikamsikilize Masanja. Kwa hiyo kila mmoja atakuwa anachagua. Sasa maana ya telescope ni nini? Kwa nini Majizo kaamua kujiita Telescope? Ameweza kushare na sisi na kuandika kupitia akaunti yake ya Instagram baada ya kushare picha tena ya Masanja ikiwa ni day 2 Masanja anaingia kazini. Majizo ameandika hashtag telescope, kifaa cha kipekee kilichosaidia uvumbuzi wa mengi, kifaa chenye matumizi ya thamani kubwa, lakini kimetengenezwa katika size tofauti kiweze kumilikiwa na wengi. Maisha yangu yamekuwa hivyo, nimekuwa nikimuomba Mungu niweze kuona mbali kama telescope, lakini nisiwe mwenye kujikweza, ili Watanzania wenzangu wa kawaida kabisa, wale wa kule uswahilini na kwingine kugumu nilikotoka, wajue mimi ni mwenzao. Asante Mungu, imeendelea kuwa hivyo. Hashtag ya pili tena telescope. Miaka 9 iliyopita tuliona thamani kwa watangazaji, thamani ambayo kwa wengine ilipuuzwa sana. Tukakuza majina yao na kuyalinda, na sasa nina furaha sana kwamba thamani niliyotamani waipate wanaipata. Hapa hii hashtag ya pili ya telescope anazungumzia sasa, ukiangalia thamani ya watangazaji ambao yeye kawatengeneza akawakuza, wameanzia kwake kama akina Oscar Oscar, lakini sasa hivi wanaondoka. Lakini pia telescope ya tatu anasema umefika muda redio zinahitaji ladha mpya, tunahitaji kutoa nafasi kwa vijana wapya, hatuwezi kuwa na sauti zile zile kila mahali. Kama ambavyo nimeongea mara nyingi, mimi nitatoa nafasi kwa vijana wapya, lakini mtakubaliana nami kuwa hii ni biashara na inahusisha mchakato kama vitu vingine. Lazima tuanzie mahali, twende kwa hatua nzuri. Hashtag telescope tena, tuanze na watu ambao tunawajua lakini hatujui upande wa pili wa vipaji vyao, kwamba tuanze na watu ambao tunawafahamu ni watu maarufu kama Masanja, lakini hatujui upande wa pili wa vipaji vyao. Mtu anaweza akawa ni maarufu lakini kumbe ana kipaji kikubwa cha utangazaji. Telescope inaona mbali sana. Majizo profesa akiwa katika mchakato wa kufanya EFM inakuwa ni redio ya kiushindani. Anasema kwamba Masanja tunamjua kama mchekeshaji na kwenye media yuko upande wa mahubiri tu, hatujamuona akisoma magazeti. Telescope ya mwisho kabisa, kama ambavyo tulitambulisha Mtindo mpya wa kusoma magazeti ambao hivi sasa unaigwa sehemu nyingi. Ukiangalia ule mfumo wa kusoma magazeti ambao wanaotumia Maulid wa Kitenge ulianzishwa EFM, ameondoka nao kaenda nao Wasafi, lakini ni mfumo ambao ulianzishwa EFM na ni mfumo ambao unaigwa na media nyingi sana katika usomaji wa magazeti. Watu wanachangamka, hakuna kupoa, udambu udambu unakuwa mwingi sana. Anasema kwamba tumemtambulisha Masanja siku ya jana, msomaji mpya wa magazeti katika namna ya kuvutia. Mpokeeni, na leo hii bado anaendelea na kazi, msiache kumsikiliza. Huyu alikuwa ni Profesa Majizo. Ukiangalia katika namna alivyomtambulisha Masanja ni tofauti na jinsi ambavyo Wasafi wametumia nguvu kubwa kumtambulisha Gerald Hando pamoja na Maulid wa Kitenge. Kwa upande wa Wasafi, kama walishuhudia siku ya wakati wanawatambulisha wakina Maulid wa Kitenge, walikwenda mpaka airport, Rolls Royce, gari za kifahari za kutosha, mpaka drones zikatumika kushuti video. Lakini kwa upande wa Majizo ametumia mazingira yale ya kijijini fulani, loko, yani mazingira fulani ya kawaida sana. Katumia baskeli, bodaboda, kamfuata Masanja, kamtambulisha, lakini amekuja kuwa moja kati ya watu ambao wamefanya maajabu ndani ya siku moja. Ukiangalia kila mmoja akafurahishwa na kitu ambacho amekifanya Masanja. Kwa hiyo kwa ushindani huu ni wazi kabisa kwamba upande wa pili lazima wajipange, creativity iwe kubwa. Licha tu ya kwamba ni msomaji mzuri wa magazeti, lakini pia ni anachekesha. Kwa hiyo ana vitu vingi vya kumfanya msikilizaji akavutiwa na akamsikiliza Masanja. Kwa hiyo mambo yako hivyo, unaambiwa bwana Shema Nsuli akawaambia kule upande wa pili waongeze creativity. Kwa nini? Lengo ni kwamba tu watu wasikimbie kusikiliza kipindi cha Good Morning Wasafi FM wakati wa kusomewa magazeti. Sasa bwana, nimejaribu tena kupita hapa kwenye peji ya Masanja kuangalia kitu ambacho alikuwa amekiposti Masanja kwa mara ya kwanza tu baada ya kutoka kwenye kipindi na kuona mapokezi yapoje. Unajua Masanja bwana ni mtu wa kipekee sana. Masanja ni mchangamfu sana. Sasa kitu ambacho alikifanya, aliweza kushare tu picha ya mwisho kabisa akiwa na Sebo. Tunamfahamu Sebo ndiye meneja ambaye anasimamia pale EFM. Kwa hiyo yuko pale Sebo, tunafahamu ndo anahusika na kuwachukua hawa watangazaji na vitu vingine vingi. Sasa Masanja aliandika kwamba I wish magazeti yangekuwa yanatoka mara mbili kwa siku hivi. Jamani tukutane kila siku saa 1 asubuhi. Akaweka hapa akawatagi EFM. Kwa hiyo kitu ambacho amekiandika Masanja bwana, anasema kwamba anatamani magazeti ingekuwa yanasomwa hata mara mbili kwa siku. Ameipenda hiyo kazi, umeona? Sasa nimepitia hapa comments za watu bwana. Watu wamefurahishwa sana na hiki kitu ambacho anakifanya Masanja. Huyu wa kwanza ni Kelvin Kibenje, nadhani wengi tunamfahamu, mshauri wa masuala mbalimbali huyu. Yeye ameandika kwamba juzi tu nimekataa kazi redio fulani kwa kujiona niko busy. Baada ya kukuona huko nimejizalau mno na kuona siko serious na maisha bado aisee. Wewe ni mfano wa kuigwa kwa jinsi unavyojituma na bado sehemu zote unaonyesha ufanisi wa hali ya juu sana. Mpoki akakomenti hapa kwamba aisee, umeanza kunawili, kwamba Masanja tu baada ya kuingia EFM ameanza kunawili. Sasa bwana, alichomjibu hapa Masanja akamwambia ka mbona mshahara bado mwana. Umeona, huyu mwingine akasema kwamba huyu jamaa ni profesa wa kiwanda cha media Bongo. Naweza kusema huyu ndio Ruge wa sasa, hakuna kama Majizo. Leo nimesikiliza EFM, kiukweli sijaona pengo la wale jamaa wawili, hakuna kabisa. Ni watu wawili wameondoka, lakini pengo lao limezibwa na mtu mmoja. Sitaki maoni hapa, maana hayawezi kubadilisha mtazamo wangu. Huyu mwingine akasema kwa nini usingepangwa kipindi cha jioni ya leo, ungane na Mpoki ili watu tucheke vizuri. Huyu mwingine anasema ya kwamba EFM ndiyo habari ya town. Baada ya Shema Nsul lile tukio nilikata tamaa na EFM, but nao tuko na mwanawane, kila kona unapiga pesa. Big up sana Masanja. Kwa hiyo comment ni nyingi sana, kila mmoja ameweza kuweka kitu chake. Nimalizia na hii comment ya mwisho. Huyu amesema kwamba Blaza mkandamizaji, Mungu akubariki sana, una kipaji cha pekee sana kamanda, nakubali uwajibikaji wako. Angelikuwa mtu mwingine na anamiliki kanisa kama wewe asingekubali. Masanja, wewe ni kilimo Kwenye kilimo upo, injili upo, kazi ya Mungu upo, na sasa umeingia kwenye habari. Hii maana yake ni mwenye talanta ataongezewa kadri ya bidii zake. So maoni ni mengi sana, mapokezi ya Masanja yamekuwa ni mazuri sana. Una nafasi pia kutochea maoni yako, Masanja umemwonaje day 1 day 2 katika kusoma magazeti, lakini pia unaamini ya kwamba pengo la Maulid wa Kitenge pamoja na Gerald Hando limeweza kuzibwa na Masanja peke yake? Unakubali kwamba Majizo ni profesa, Majizo ni telescope, anaona mbali, Majizo ndio Ruge wa sasa? Tuachie maoni yako, lakini si kwa story nyingine nyingi tu, make sure kwamba unakaa karibu nasi ili usipitwe na story zetu. Mambo vipi? Karibu.